Yes, mpira umeweza kutamatika kwa siku ya jana ambapo Dar es Salaam Young Africans waliweza kukaribishwa vizuri kabisa na Mamelodi Sundowns. Gumzo zaidi mara baada ya maafisa wa Yanga kuingia katika uwanja wa uko South Africa na kulitokea jambo kubwa kwelikweli, ambapo jambo hili limeonekana limezua gumzo kwelikweli na kutake over mara baada ya maafisa wa Yanga lakini pia maafisa wa Mamelodi Sundowns kurushiana ngumi, huku Walter Alson ambaye ni meneja wa timu ya mabingwa wa kihistoria wa soka la hapa Tanzania, nikizungumzia Da Young Africans, kupelekea mpaka kuweza kuzinguana kwelikweli. So ilikuwa ni vurumai vya hapa ya. So lakini issue iliisha fresh kabisa. Sasa mechi ilianza katika dakika 45 za mwanzo, lakini pia mechi ikamalizika dakika 45 za mwanzo mpaka kuelekea matuta. Gumzo zaidi ni mara baada ya refa kukataa goli la Dar es Salaam Young Africans. Hapo ndipo ambapo kelele zilipoanza, kila mtu malalamishi ya hapa na pale. Tunafahamu kabisa tulishuhudia mechi iliyomalizika katika msimu 2022 2023, nikizungumzia kombe la shirikisho, ambapo USM Alger walikutana na Dar es Salaam Young Africans ambako kupelekea hujuma zilikuwa nyingi kwelikweli. Nilishuhudia Ball Boys ambao kipindi kile walikuwa wanaosha mipira ovyo ovyo mpaka kuwachanganya ama kuwa confuse Young Africans na kuto kuweza kupata kombe la shirikisho. Of course nilikuwa naliona kombe kabisa ili linaenda kwa mabingwa wa kihistoria wa soka la hapa Tanzania, nikizungumzia Da Young Africans. Of course Da Young Africans kimsingi wamedhamiria kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kufanya makubwa sana hususan katika msimu huu 2024 2025 kuhusiana swala zima la ligi ya mabingwa, ambapo wenyewe wamesema kwamba lazima wapambane katika jasho na damu kwao tu kama kwetu. Sasa kibao kimehamia kwa refa mara baada ya kukataa hilo goli. Nimeshuhudia kwamba goli hilo lilitoka direct mpaka kwa Musonda, akampasia Stefan Azizki na kupiga bonge la shuti na likaingia mpaka ndani, lakini pia imeonekana kwamba refa huyo amelikataa. Aliweza kulikubali, lakini pia akaweza kupigwa simu direct moja kwa moja chumba cha VAR, yeye akaweza kukataa, lakini pia hakuweza kushuhudia kwa macho yake kwamba akathibitisha mwenyewe, lakini pia aliweza tu kukataa juu kwa juu, ni kama kibunda kilitembea bana. Kibunda kilitembea. Nimepata miongoni mwa picha ambazo zimekuwa zikisambaa katika mitandao ya kijamii ikionyesha kwamba picha ya Patrick Motsepe, rais wa shirikisho la Afrika, akiwa amepiga picha na huyo refali ambaye kimsingi aliweza kuchezesha mechi hiyo. So imetafsirika kwamba ni kama kuna kibunda ambacho kimetembea bwana, wakaamua mchukue refa huyo huyo kuchezesha mechi ya Yanga ili wasiweze kuvuka na kuelekea katika hatua inayofuatia. So ni jambo ambalo ni nzito kweli kweli. Tunafahamu kabisa sio kwamba soka la hapa Tanzania ndio kunakuwa na vishawishi, ama sio kwamba soka la hapa Tanzania kama kunakuwa na dhuluma, hata kwa wenzetu nikizungumzia huko nje wamekuwa wakileta dhuluma za hapa na pale. Sasa story kubwa kwa siku ya leo ni refali ambaye aliweza kuzingua bwana, na kila mtu amekuwa akimlaumu bwana, limekuwa la hapa na pale bwana, refa umefanya hichi na hichi. So imekuwa ni jambo kubwa kweli kweli na imekuwa ni mtazamo kwa kila mtu. So ni jambo ambalo lime take over like never before katika mitandao ya kijamii mara baada ya refa huyo bwana. Refa kazingua sana, na hii ni nimesema kwamba lazima tulizungumzie bwana, tusilikalie chini kabisa ama tusilikalie kimya kweli kweli. Miongoni mwa group kama Young Africans Group of Supporters wamejaribu kulizungumzia wakasema long way to go now, and now I understanding this referee was returning favor to president. Marabana, how on earth you are don't even check on VAR, what are the use VAR in Africa? Marabana, so limekuwa jambo kubwa kwelikweli. Yanga will win dakika 90 minutes only, and with this team we can face any team in the world and still show how good we are. Sasa imeonekana kabisa kuna jambo ambalo limetendeka hapa. Sasa akasema tena Al Ahly, Mamelodi Wydad both are going to represent Africa In Club World Cup. Mwana bana, I tell you, with this kind for conservatives, Africa will remain a tall continent when it's come to any world tournament. Bana, so jambo kubwa kweli kweli ambalo limetokea na kila mtu ameonekana kwamba ameumizwa kabisa na baadhi ya watu. Akameweza kusema kwamba no wonder why we have never won any World Cup titles. TP Mazembe tried the best and the players played the final. It was possible for them because only 19 minutes, 90 minutes give them, yes, the CAF title. Look at Al Ahly when it represents Africa, it is trash. Akatuma kama emoji kama ya dustbin, lakini pia na mtu ametupa kama karatasi. So ni jambo kubwa kweli kweli, na ikionyesha wazi kwamba picha hizo yupo Patrick Motsepe na chumba cha VAR ameonekana kwamba ameweka ndugu zake ili mradi wasiweze kuweza kupata matokeo ya mapema mapema. Tafsiri yake nini haswa? Tafsiri yake ni kama kwamba kibunda huenda kimetembea kabisa katika hatua ya hapa na pale. So ni jambo ambalo ni zito kweli kweli na kila mtu amekuwa akilizungumzia katika hatua ya hapa na pale. So ni jambo ambalo limechoma kila mtu, kila mtu amekuwa akilizungumzia. Taarifa imekuwa ni nzito kweli kweli mara baada ya story hizo kutembea sana katika mitandao ya kijamii, na imeonekana kwamba vibunda vimetembea kabisa waziwazi. So ni jambo ambalo linachoma kila mtu. Chumba cha VAR team ni ameweka ndugu zake bwana na kuto kuweza kuthaminisha bwana. Na picha nadhani naiona hapo Patrick Motsepe akiwa amepiga picha na refa aliyechezesha mchezo wa msimu uliopita, msimu 2022 2023, msimu wa kombe la shirikisho upande wa Yusuf Alja, na rais wa Yanga alisema kwamba aliweza kuthibitisha kusema kwamba kuzungumza na CAF kwamba walifanyie kazi mwana bana, lakini pia akapewa refa huyo huyo, na timu hii ni timu ya rais wa CAF, timu ya bosi. Sasa ndio jambo ambalo limezua gumzo kweli kweli na ku take over ni kama anaitetea sana South Africa. So ni jambo zito kweli kweli na lime take over upande wa Mamelodi Sundowns kuweza kushinda kwa kishindo cha dhulma, ni jambo ambalo ni zito kweli kweli. Kunani na katika msimu amini nikizungumzia nusu fainali ambayo inakuja, sijui atapita, lakini pia kwa taarifa za chini inasemekana kwamba kwa hapa Tanzania timu zetu zimeweza kutoka rasmi. Kwa Yanga dhulma waziwazi, huku wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wenyewe wameweza kutoka kwa kupigwa goli 2-0, huku Che Malone Fondoh akiwa amejaribu kuleta penalti lake bana. Mimi naitwa Presenter Rich, una mtazamo gani? Nicheka upande wa comment, tapitia maoni yako bana na kushare maoni matatu kwenye upande wa comment.